Jina yangu naitwa Chia Dewilo. Mimi nakaa Tennessee, Clarkville. Kutoka Clarkville watoto wangu wametembeza masaa 10 karibia na dakika 40 kufika hapa Dallas.
Tuambie Mungu alichokufanyia.
Sasa nimefika hapa, kitu cha kwanza kabisa Mungu amenitendea leo hii, nasemea juu ya leo. Nilikuwa nasikia huu mguu ulikuwa ganzi sana, si leo, inazoea sana siku, lakini nilikuwa nasikia ganzi kama vile mtu anavaa viatu viwili ama vitatu, kama vile gudire, sio Wakongomani, nzito sana.
Inakuwa kama inakuwa nzito. Sasa baada ya maombi nini kimetokea mami?
Lakini baada ya maombi sasa hivi napiga hata mguu chini, nasikia vile ni wepesi.
Ndio. Unasikia uko huru kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu amekufungua.
Amen.
Jambo la pili, niliambia watu ambao ninashare nao viti huko, hii jicho niliwahi kupata operation miaka imepita.
Ndio. Ndio.
Sasa mlikuwa mchanga sana na nimetangaziwa tena nitarudia kwenye operation ya jicho.
Ndio.
Sasa nilikuwa nimekosa amani kabisa, karibia roho moja, kama vile niende nyumbani nikalale kwenye nimepangisha. Sina amani kabisa.
Kwa sababu ya jicho.
Nasikia mchanga kabisa, mchanga mwingi. Nimeambia majirani kwamba nasikia mchanga huko mwingi.
Sasa nini kimetokea mami?
Lakini mtumishi amesema kwamba habari ya jicho nimeona Mungu ameniponya, huko mchanga umetoka.
Umetoka.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Hallelujah.
Asante sana. Leta, endelea, endelea kwa sababu ya muda.
Let her finish.
Ndio.
Jambo la mwisho ambalo Mungu amenitendea, pia nilikuwa nasikia hii shingo hapa, maana ilikuwa nabeba kama vile kitu kizito na mishipa ya kichwa pia, na kichwa kinauma pia.
Shingo. Ndio.
Niko kwenye medical, niko na dawa hata kwenye begi hapo, lakini nikasema nimekunywa dawa usiku kuchwa juu ya kichwa na sitameza hizo dawa kwa sababu niko kwenye maombi pia na huduma.
Kwa hiyo Mungu amekufungua na shingo.
Lakini hiyo kichwa imepungua na hiyo kichwa nayo imeenda kabisa.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Shingo naye imeondoka.
Amen.
Hiyo ndo ninataka tu nishukuru kwa leo matendo makuu ya Mungu, na jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Barikiwe mama, asante sana.
She had three problems: her neck, her eyes, and her leg. But the Lord delivered her from all three.
Amen.